Watching cfam TV, House of Prayer.
Hallelujah.
You are watching cfam TV, House of Prayer.
Mungu angetaka kufanya kitu, yani shetani angetaka kujitukuza, si angejitukuza? Shetani angetaka kusema haitawezekana, si haingewezekana, kwa sababu ana nguvu, si ndio? Lakini naye Mungu anasimama kwa sababu yetu, na wanaomtumaini Mungu hakuna siku watafanya nini? Wataaibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Mungu, amekuwa mwaminifu. Nimekuwa kama miaka 3 hivi sijakuwepo area, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ninapokuja, nimekuja nikakuta Mama Sweetie akaniambia karibu ushirika, tunashiriki na yeye mara kwa mara hapa kwa hapa, na nikamwambia siwezi kosa kuja fellowship, maana kanisa ni tofauti, lakini nyumba ni hii na imani ni moja, tunamwamini Mungu mmoja. Kwa hiyo nikasema sitakosa kuja fellowship, na ni vibaya sana nisikie watu wakiimba na mimi niko hapa jirani, ni makosa. Ningetaka kusoma neno kidogo tu kwenye Zaburi ya 37. Sijui kama mwenye ako na Kiswahili anisomee. Yangu ni ya Kiingereza.
Umtumainie Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe ujifurahishe katika Bwana, naye atakutimizia haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumainie, naye atakutendea. Ataitokeza haki yako kama nuru, na hukumu yako kama jina la adhuhuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tunapokuwa popote tunapokuwepo, tuenende katika nuru ya Bwana. Tuenende katika ushuhuda wa Bwana. Ili ninapopita hivi unasema na kweli yule mama ameokoka. Na kweli yule mama si mambo ya kujificha ficha. Eti nikuje nianze kujificha ficha hivi. Sasa nikasema kwa sababu mfano saa hii ningejificha, Dani ameniona. Na Dani ameniona na akanijua. Na ningejificha. Si angesema na kama huyu mama ni kama nimemjua, na huyu mama ni kama nilimuona. Lakini sisi watu wa Yesu tunatembea kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kutembea kwenye nuru, maana anasema haki yetu itang'aa kama nuru ya mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapomtumaini Mungu, anasema hatutaaibika. Neno lingine linasema katika 125 Psalms, Zaburi, anasema ati sisi wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni ambao uko juu. Ni kama tumewekwa pale juu ambapo hatupati nini? Shida. Na tunaangaza kila mahali. Yesu akauliza wanafunzi, je, mtu anapowasha taa anaweka chini ya meza ama anaweka juu? Si anaweka juu. Na sisi wa Kristo ni taa ambayo inaangaza. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuenenda katika mwangaza ambao unaonekana ili yani haki yetu ama our righteousness ionekane kama mwangaza wa mchana. Lazima tuenende katika nuru ya Yesu na lazima tuangaze kama kiangao ambao Bwana ameweka kwenye mlima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri, neno langu ni kwamba tumtumainie Bwana katika kila jambo na katika maisha yetu yote. Tumkabidhi Bwana njia zetu, maana ni yeye tu anaweza kututendea mambo yote. Bwana Yesu awabariki.
You are watching cfam TV, House of Prayer.
Inua moyo wangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nainua macho yangu Bwana, nikutazame wewe.
Watching CFAM TV, House of Prayer.
Amu ira iyie Enkai nara.
Moyo wangu na wewe Mwokozi.
Tadou Enkai ekeper. Enoshi maombi ake Enkai. Enkai maidim openy.
Nakuhitaji jioni ya leo Bwana, usinipite Mwokozi.
Taretokoyie Olaitoriani. Tabolokishoi. Tabolokishoi.
Karibu maishani mwangu jioni ya leo.
Kira iyie Enkai nara.
Ninakuhitaji Bwana wangu aliye hai, tuko na haja na wewe
Nchoo yiok
Asante my Redeemer
Muumba wetu.
Mungu kama wewe.
Lord.
Barikiwe na maana wewe ni mwema.
Asante kwa sababu ya umbali huu Jehova, na kuabudu na
Karibu Roho Mtakatifu wa Bwana utawale maisha yetu.
katika jina la Yesu.
Tunakuhitaji Mungu muweza.
Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, hakuna Mungu kama wewe.
Lord, you are worthy.
Uabudiwe mfalme wa amani.
Asante Mungu wa ajabu.
Jina lako limetukuka.
Thank you my Father Lord.
Asante maana wewe ni Baba.
Nkera nkera
Glory, thank you.
Heshima na adhama ni zako.
Hallelujah.
Hakuna kama wewe.
My
Baba Takatifu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mfalme wa amani, tunakushukuru ni kwa sababu ya wakati huu. Umetupa nafasi nzuri ya kukushukuru na kukuinua. Tumekusifu mahali hapa, tumekuinua, tumekutukuza Mfalme kwa ushuhuda wa vinywa vyetu na sifa za mioyo yetu na ibada na dua. Baba, tumetoa mbele za uso wako Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, kila mmoja aliyofika katika maeneo haya na katika ibada hii, Mfalme Mungu wa Israeli, moyo wake akiwa ameinama, na shukuru kwa sababu tayari umewatia nguvu kila mmoja. Mungu wa Israeli, ikiwa haukuwa na amani, wamepata amani sasa kupitia maombi na dua na sifa iliyomiminika katika maisha yetu.
Yes.
Mungu wa Israeli, pokea sifa, pokea utukufu, maana wewe ni Mungu. Asante Mfalme kwa sababu ya familia hii ambayo Mungu wa Israeli tumewakuta mahali hapa, wamekaribisha ibada mahali hapa, wamekaribisha kanisa lako. Mungu wa rehema, asante kwa sababu hawatabaki jinsi alivyo Mfalme, bali watabadilika katika maisha yao.
Yes.
Mtumishi wako anaposimama na kuleta neno la uzima, naomba Kristo Yesu umfunike na utukufu wako kama vile ulipomwandaa wiki hii nzima kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya majirani na kwa ajili ya eneo mahali hapa. Mungu wa rehema, naomba uonekane na ujidhihirishe.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Tumekuja pia kwa sababu ya dada yetu, kwa sababu ndiye amefanya tuingie mahali hapa,
Nikietuo sii tenkaraki enkanashe ang' naa ninye naikuna maetu ene.
na tumekuja kwa sababu ya majirani.
Nikietuo tenkaraki lelatia.
Asante sana mama yetu, Mungu akubariki,
Ashe oleng mama, kimayian Enkai oleng.
kwa sababu Daudi, ninapendaga neno la Daudi
Anyor oshi ororei le Daudi oleng.
kwa sababu amesema nimefurahia alimoniambia
Ejo atishipakine paajoki maape enkaji e papa.
twende nyumbani kwa baba. Kwa baba ndio iko mambo mingi.
Ore enkaji e papa netii imbaa pookin.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Kwa hiyo ninataka kwa dakika machache,
Neeku ore tooldaikani kuti
mimi sitasimama sana kama mmezoea wahubiri wanasimama sana.
mitashe oleng, enitamoo olalikiorok oitashe oleng.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninaleta neno la Mungu kwa jinsi Mungu amenipatia.
Meisisi Yesu oleng. Kake eyau ororei le Nkai enaa enaishoo Enkai.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Ninasimama kwa neema
Egira aitashe tempiris Enkai tenkaraki
kwa sababu kwa kweli mahali tumetoka ni mbali.
ore eniking'uaa naa kelakua esipa.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Na ninapenda hii Mungu
Naa kenyor oshi ena Ai oleng amu
kwa sababu haichagui.
megelu.
Na ana mtu ambaye Mungu nimesikia siku moja akisema nimetupa yeye.
Meeta aikata orkeun otejo Enkai atanang'ayie oltung'ani.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Ni mtu tu ndiye anamchukia Mungu.
Oltung'ani ake oing'uaa Enkai ashu arikino Enkai.
Unasahau Mungu ndio unaacha.
Irikino Enkai naa ing'uaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Lakini Mungu anatupenda sisi wote.
Kake enyor iyiook Enkai pookin.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Basi ninataka tuende katika maandiko, ndio isiwe ninaongea sana kwa sababu ya muda, kwa sababu tunaokoa muda, kwa sababu tunajua kila mtu ameacha kazi yake,
Eyieu ake nikipuo atua sirat pee mairo oleng tenkaraki esaa. Amu kipuo sii wasaai. Yiolo ajo etung'uayie oltung'ani pookin esiai enye.
na tunajua hapa kwa watu wanaenda town kwa mguu ni mbali.
Niyiolo ajo ore iltung'anak ooshuko ade town naa kelakua toonkejek.
Lakini ninataka nikuambie kitu moja,
Kayieu najoki embae nabo.
wa mahali popote anahubiriwa Yesu,
Ore pooki wueji nelikiorieki Yesu
usione kama ni mbali, kwa sababu ni baraka.
nidol enaa kelakua amu emayianata.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Ninakumbuka wakati tumeokoka,
Adamu enkata apa nikitajeutuo.
Iko wapendwa wanakuja kutoka Lashapani mahali saa hii kanisa liko.
Etii loonyorri aing'ua apa Olashapani ewueji netii kanisa.
Walikuwa wanatoka huko wanakuja mpaka kanisa la town.
Neponu tidie mpaka kanisa e town.
Na kwa nini wanakuja mpaka hapo?
Kanyoo peeponu mpaka ine?
Wanakuja kwa sababu ya upendo ya Mungu.
Keponu tenkaraki enyorrata Enkai.
Na walikuja kwa sababu Mungu ndiye aliwatoa mbali.
Neetuo amu Enkai naitawuo tenelakua.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Hawajaona kama ni mbali.
Itu edol enaa kelakua.
Walikuja kutumikia Mungu katika kanisa la Namanga.
Eetuo aisiai Enkai te kanisa e Manga.
Lakini saa hii Mungu amempatia kanisa karibu nyumbani.
Kake ishoo Enkai kanisa tiang'.
Kwa sababu ya nini?
Tenkaraki nyoo?
Mungu aliona wamejitoa.
Itadua Enkai ajo itautuo ate.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Basi ninataka tuende katika maandiko.
Maape taa atua ororei le Nkai,
Nataka tuangalie katika kitabu ya Zaburi
itu ake nepuo aing'uraa tembuku naji enorkerembe.
ya 122
Ematua enye 122, orkereri le dukuya.
mstari ya kwanza. Nataka tu mtu ambaye ananisomea katika Kiswahili
Iyieu ake oltung'ani oisum tenkutuk e Kiswahili pee kitum aing'ura ororei le Nkai.
ndio tuangalie neno la Mungu. Kwa sababu tumekuja hapa kwa sababu ya neno la Mungu.
Amu kietuo tenkaraki ororei le Nkai, nikietuo tenkaraki elikioroto.
Tumekuja kwa sababu ya Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Ninajua hizi maboma zote
Iyiolo ajo ore kuna ang'itie pookin
ni boma za watu.
naa nkang'itie oltung'anak.
Na tumekuja, neno inakuja kwa sababu ya mtu.
Naa kelotu ororei tenkaraki oltung'ani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tu mtu ambaye atanisomea
Meisisi Yesu oleng. Nchoo ake elo oltung'ani aisum tenkarna e Yesu.
kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng. Orkerembe le Nkai.
Ninaongoja mtu ambaye atasoma Zaburi 122
Orkerembe le Nkai 122, orkerei le dukuya.
mstari ya kwanza.
Orkerei le dukuya.
Alifurahia aliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Atishipa paajoki maape enkaji e Papa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mtu wa Mungu,
Ore iyie oltung'ani le Nkai,
mahali popote umetoka,
ewueji pookin ajo eetuoki aiwakilisha irmareita kumok tene.
na ninajua itabarikiwa hizo mafamilia ambayo imeakilishwa mahali hapo kwa sababu ya Mungu.
Naa kayiolo ajo kemayiani lelo pookin oetuo enewueji tenkaraki Enkai.
Kwa sababu ya Mungu. Na itabarikiwa kwa sababu ya wewe.
Naa kemayiani tenkaraki iyie.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Ninapenda kufanya kazi ya Mungu kwa sababu Mungu amenitoa mbali.
Anyor enaas esiai Enkai amu aitawuo Enkai tenelakua.
Mimi nilikuwa Masai kabisa, hata sijui kuvaa,
Ormaasani apa lemeyiolo aishopoi,
hata sijui hata kuongea Kiswahili.
meyiolo apa airoro ena kutuk ooswahili.
Lakini Mungu amenifundisha.
Kake niteng'en Enkai.
Sijaenda shule, sijabahatika kuingia shule nikiwa mdogo.
Itu elo darasa, itu etum ena piris najing'ie akiti.
Baba alikuwa na ng'ombe mingi sana.
Eeta apa papa inkishu kumok oleng.
Akasema hawa, akatuchagua tukiwa wanne.
Nejo ore kulo, negelu yiok kira ong'uan.
Imagine na sisi ndio wanaume.
Naa yiok ilewa duo loonkang'itie.
Akasomesha wasichana wote.
Nisomesha taa selenken pii.
Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu ya Mungu kutufundisha sisi.
Kake aisho Enkai enashe tenkaraki Enkai itajeuo yiok niteng'en.
Tumeingia ndani ya nyumba ya Mungu, tukajua Kiswahili, hata Kiingereza iko njiani inakuja.
Kitijing'a atua enkaji Enkai nikiyiolou naa airoro. Ore Kiingereza netii enkoitoi.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu ya Mungu.
Tenkaraki ake empiris Enkai.
Ile nataka nikwambie mtu wa Mungu, mchana wa leo tumpende Mungu.
Inejo nchere tena dama matonyor Enkai.
Ninapenda neno lingine iko hapa ambaye ananitiaga moyo wakati yoyote, hata kama unapitia, mshukuru Mungu.
Nanyor likae rorei otii ene laa kaitagol oshi ata enkata pookin teniimarita, nchoo Enkai enashe ata enekimayiani, kake tonyora aisho Enkai enashe.
Hata kama utabarikiwa, lakini penda kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Kwa sababu watu siku hizi wakati kama hii wanapenda tu kushukuru Mungu wakati amebarikiwa.
Ore iltung'anak tena rishata kenyor aishoo Enkai enashe enkata etamayianaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Lakini nataka nikuambie, hata ukipitia janga, mshukuru Mungu.
Kake ayieu naajoki nchere ata eniimaa orpurkel, nchoo ake Enkai enashe.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Ukiwa unalia, mshukuru Mungu.
Ore inchereta, nchoo ake Enkai enashe.
Mwambie Mungu, niangalie nikiwa mahali hapa.
Tiaki Enkai ing'uraki atii enewueji.
Na Mungu mahali hakuna njia, Mungu atatoa njia.
Ore ewueji nemetii enkoitoi nitau enkoitoi.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Nataka tuangalie Luka
Ayieu niking'uraa embuku e Luka
13 mstari 17 mstari ya 13 na 14 mpaka 15.
13, ematua e 17, orkereri le 13 o 14 mpaka 15.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Nilisema nipatie tu masikio kwa dakika machache
Nchooki akeyie enkiok ildakikani kuti nikincho nkonyek inonok ake tooldaikani kuti.
na unipatie macho kwa dakika machache. Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Msomaji karibu.
Wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, Alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake,
Nejoki apa Yesu oloiteng'eni lenyenak.
walikuwa ameponya watu 10,
Ishiunye apa iltung'anak 10 tine.
lakini ajabu ni nini?
Ore enenking'asia naa nchere
Ni mtu mmoja amerudi kusema kumshukuru Mungu.
oltung'ani obo ake otushukunye ajo ashe.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Mungu amepona watu wengi, lakini hatuoni wakishukuru Mungu.
Ishiunye irkumok kake mikidol eshukunye aisho Enkai enashe.
Na wameponya wengi, hata katika familia Mungu ameokoa wengi, lakini hatuoni wakitoa sadaka ya shukurani katika Mungu.
Nishiunye irkumok ata tiatua irmareita eshomo Enkai aitayieu irkumok kake mikidol itauto olasar lenashe.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, penda kushukuru Mungu, kwa sababu Mungu anapendezwa kumshukuru, kwa sababu ataona wewe umenyenyekea.
Meisisi Yesu. Ayieu najoki oltung'ani le Nkai, tonyorra aisho Enkai enashe tenkaraki ore Enkai kitiship enincho enashe tenkaraki ekedol ishomo aitadoyio kewon.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Kwa hiyo ninasema tu Mungu abariki sana.
Ajito metamayiana ntae Enkai, mokure eyieu nelo dukuya.
Mimi sitaki kuendelea. Kama umesikia neno la Mungu, umesikia.
Tenitoning'o ororei le Nkai naa itoning'o.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Kwa hiyo kwa madakika machache ninataka tusimame,
Ore tooldaikani kuti ake ayieu nikintashe ake
tupewe wimbo moja ya kuabudu Mungu, kwa sababu Mungu ako mahali hapa.
njo eishori yiok osinkolio obo lekipuo aserem Olaitoriani amu ketii Enkai ene.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Hata kama ni dakika 5 ndio nimehubiri, umesikia.
Ata tenaa ildaikani 5 kake itoning'o.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai ang.
Kama ulikuwa utasikia, umesikia.
Tenemut naaji aining nitoning'o.
Bwana Yesu asifiwe. Ile tu mimi nataka nikuambie, penda shukuru Mungu.
Meisisi Yesu. Ore ake naidim atiaki, tonyorra aisho Enkai enashe ata eniimaa, tiaki Enkai ashe.
Hata ukipitia, mwambie Mungu asante, kwa sababu mahali njia hakuna.
Ore eneme
Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, mfalme wa amani, mfalme wa ajabu. Tukisema wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili Baba, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Asante mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wastahili kuabudiwa, simba la kabila la Yuda. Asante maana umetukuka jioni ya leo. Asante kwa neno lako mwana wa Mungu aliye hai. Tunasema ni asante Mwokozi, tuko na kila sababu ya kukuinua mwana wa Mungu, pandamana na maserafi na makerubi, tukisema wastahili ni wewe tu, wa kuabudiwa ni wewe Jehova. Heshima na utukufu ni zako. Pokea.
Karibu sana.
Thank you Jesus.
Glory.
Baba mtakatifu, Mungu ishie milele, nasema ni asante umbali ambao umetufikisha Bwana.
Yes.
Mahali mioyo yetu imekuwa ikiona ni uzito kufika, Bwana umetupatia ngazi nzuri ya Yakobo.
Bwana, tulipo Yakobo alipoona wapendwa watakatifu wakipanda na kushuka, Bwana alifurahia ndani ya moyo wake. Nasi tuliposikia sauti ya kuja sehemu hii Bwana, mioyo yetu ilijazwa na neno la kwamba watakatifu walikuwa wakipanda na kushuka, nasi tukapata nguvu ya kufika katika boma hili. Mfalme wa amani, nasema ni asante, maana mahali tumekanyaga, tunaomba baraka zako. Kuna watoto katika boma hili Mfalme. Bwana, watoto wako na mahitaji tofauti tofauti, kila majaribio ndani ya mioyo yao Bwana, uwaponye hata na miili yao. Naposikia neno la uponyaji mchana wa leo, naamini kwamba Bwana, mahali popote wanapoumwa, Bwana unaenda kupagusa na kuwaweka sawasawa. Asante Mfalme, maana Bwana unaenda kukaa pamoja nao. Bwana, hata tunapoenda kuhitimisha ibada hii jioni ya leo, tuna kikombe ambacho kiko mbele yetu Bwana. Ushirika huu Bwana, tunapata nguvu tunaposhiriki kikombe Bwana. Kwa tukirudi mabomani kwetu Bwana, utulinde Mfalme, maana ibada hii Bwana ni uwepo wako. Ibada hii Bwana ni shukrani kuu, kwa maana tumefika sehemu hii Bwana. Tulikuwa na mawazo maovu kuhusu sehemu hii, lakini siku ya leo juu ya miguu yetu na nguvu zako Bwana, tunaenda kubadilisha mawazo hayo Mfalme. Tutaenda kunena uzuri wa sehemu hii Bwana, hata maneno ambayo yanayonenwa juu ya milima hii Bwana, tunajua kwamba ni mahali pazuri. Asante Mfalme, tunapotimisha ibada hii na nena neno la shukrani, maana wewe ni Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini.
Amen. Amen.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.